Je, ni haramu kufuturu na sigara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia fursa hii tena kuweza kukutana na ndugu yangu shekhe wangu hapa Bwana Salim au Sheikh Salim ukipenda. Swali hili nililoweza kuwasilishiwa hapa kutokana na swali la watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kila kukicha. Je, mtu anaweza kufanya nini kufuturu na sigara?
Ya, wakati wa iftar umefika.
Naam.
Ya.
Kusigara kwanza, jambo la kwanza lazima ufahamu kwamba hichi kitu ambacho unafuturu nacho ni kitu gani.
Naam. Ndio.
Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma yake hapendi madhara kwa watu.
Naam.
Yaani anapoumba wanadamu akawaumbia tayyibat, vitu vizuri vizuri.
Ndio.
Hukumu ya sigara katika Uislamu, sigara ni madhara yake ni mengi sana. Wacha mambo mengi ambao unasikiza kwenye redio huku na huku. Sisi Waislamu wenyewe tumeambiwa kwamba tusitumie vitu ambavyo vinaleta madhara. Kwa hivyo shekhe wangu kwa ufupi kwamba sigara haifai kwanza, ina madhara mengi. Kwa hivyo ikiwa utafuturu na kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakataza, itakuwa unafuturu nini? Kwa sababu sheria ya Kiislamu inaweka kwamba wakati unapofuturu jioni utumie maji au utumie tende kwanza.
Atende. Naam.
Na ikiwa tende utakosa, utumie vitu gani? Utumie vitu ambao ni kama ni maji.
Tumia maji. Naam.
Na hizo ndo sunna ambazo Mtume alayhi salam aliweka.
Naam.
Na ikiwa pengine utakosa maji au ukosa tende, unaweza kutumia mkate au ukatumia andazi au sambusa, chochote.
Naam. Naam. Kitu chochote katika halala min at-tayyibat.
Hapo ni baada ya mimi kuelewana na wewe kwamba sigara haifai.
Naam. Naam, haifai.
Kwa hivyo vitu hivi haifai kufuturu na sigara kwa sababu hukumu yake si ya kisheria ya Kiislamu.
Naam.
Allahu
Okay, tukirudi hapo kwa sigara tu kifupi, Sheikh, naomba uweze kutuelezea. Kuna baadhi ya watu hata maustadhi husema kuwa utumizi wa sigara ama uvutaji wa sigara ni makruh.
Naam.
Hebu tuelezee kifupi.
Sigara kiufahamu ambao mimi nimeweza kupekua vitabu mbalimbali, sigara haifai katika Uislamu, bali tunasema kwa lugha ya rahisi kwamba ni haramu.
Naam.
Maana Mwenyezi Mungu, mtu atakwambia Sheikh bana, nipe dalili.
Haram. Naam.
Dalili ziko tele.
Naam.
Katika Uislamu umejengwa katika vitu vinne kama sijakosea, ambapo sisi tunaelekea na kuangalia dini yetu imelalia wapi.
Naam. Naam.
Tunaweza kuangalia kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, tukikosa tunakwenda katika sunna za Mtume alayhi salam, tukikosa tunakwenda katika al-ijmaa, yani mkusanyiko wa maneno ya maulama wanachuoni, au tunaenda katika kitu kinaitwa al-qiyas.
Naam. Naam. Assalamu alaykum. Naam. Wa maulama ndio. Naam.
Vitu hivi ndio tunaangalia. Kwa hivyo ukiangalia kwamba katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ambayo maulama wameweza kulalia zaidi, nasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiweze kupeleka nafsi zenu katika maangamivu, vitu ambavyo vinaangamiza, na miongoni mwao ni vitu vinavyoleta madhara katika maisha yako,
Ndio. Naam. Idikum ila tahluka. Naam. Naam. Ndio. Kwa sababu utumizi wa sigara eventually utakupatia magonjwa, maradhi, itakuletea lung cancer, throat cancer, kansa ya ulimi, matatizo ya mdomo kiujumla, na kwa hivyo yote hayo inakuwa ni maangamivu.
inadhuru afya yako. Naam. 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 Na hata karatasi au kijiboksi lile ambalo limetiwa sigara ndani, imeandikwa uvutaji wa sigara inadhuru afya,
Naam. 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 Yaani manufacturer mwenyewe ameitengeza na amekuambia inakudhuru.
inakudhuru, na Mwenyezi Mungu hapendi vitu ambavyo vinadhuru afya, msijipelekee nafsi zenu.
Naam.
Kwa hiyo hii ni aya kubwa ambayo maulama wanaelekea kuhusiana na chochote, sio sigara tu, chochote ambacho kinadhuru afya yako inakuwa ndio dalili yake.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo haifai, ni haramu.
Na katika jambo moja la kustaajabisha, sijaiona pahali imeandikwa kuwa yani katika manufaa ya sigara, kama vile unaweza kuta pengine koko anakuambia kuna hii percentage ya protein, ya fats na nini.
Naam.
Kwa sigara sijaiona kitu kama hiyo, ama katika manufaa ni hiyo tu, uvutaji wa sigara unadhuru na hairuhusiwi kwa mtu ambaye ni chini ya huo umri.
Inadhuru afya.
The Ummah has been for centuries looking for ways to reach out to the world. The reality is that the people we want to call out to, they're sitting in their homes, they're hanging out with the boys, they're in places that we don't go to. Finally, we have something. This is, it's something that usually everyone talks about over dinner, but no one ever really does. Through this, we can now start to reach every single household, every single phone, every single computer. And this is the most powerful thing to hit da'wah in a long time.